Wivu. Kwa nini huyu ametajwa? Kwa nini sikutajwa mimi? Kwa nini huyu amepewa maiki? Kwa nini hiyo maiki sikupewa mimi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Wivu. Wivu ukiweko ndani mwako. Wakati mwingine kuna wivu ambao unakuwa nao katika mambo ambayo huwezi kuyafanya. Kwa nini anapiga kinanda yeye tu? Ukipewa wewe huwezi kupiga. Wivu. Wivu ukiweko ndani hautaweza hata kidogo kuwa na amani. Wivu unaweza kwa kutesa ukajikuta huna amani. Ukisoma maandiko kuna maeneo mengi sana ambayo yanaonyesha wivu ulichukua nafasi na matokeo yake ni kwamba aliyekuwa na wivu alikosa amani. Na nini kinatokea? Ule wivu unakutuma kumtendea mwingine mabaya. Ule wivu kisha kuweko ndani unakutuma. Mtu atakuelezea kwamba aisee, nimebarikiwa na ile kwaya. Kwa wivu tutasema, pale wameimba pale, pale hamna kitu pale. Pale hamna kitu. Hata ule wimbo wenyewe wamekopi. Ule wimbo unajua, ule wimbo waliimbaga kwaya fulani. Ule wimbo sio wa kwao. Wivu ulivyo. Mwenzako anakuambia nimebarikiwa na huduma ya ile kwaya. Ule wimbo wenyewe sio wa kwao kabisa. Yaani wale wezi tu wameiba ule wimbo. Wivu. Kwa hiyo wivu ukiweko ndani huwezi kuwa na amani kabisa, huwezi kuwa na amani. Huwezi kuwa na amani kabisa, huwezi kuwa na amani wivu unapokutawala, na utakutuma kufanya mabaya, utakutuma kuwakwamisha wale ambao unaona wanastawi, utakutuma kufanya hivyo. Kwa hiyo utajikuta wakati wote unafanya mambo ambayo hayakutegemewa yafanyike kupitia maisha yako. Na sisi maisha yetu yanategemewa yawe baraka, yawe baraka.